Oh Lord, this is Jraww Tz. Hakikisha kwamba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kupata zinazokola TBS maana kunako social networks. And this is Prince Mosha. Hakikisha kwamba unatufollow kupitia mitandao ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook pamoja na YouTube. Tunatumia jina moja tu, Jraww Tz. Ciao.
Evans, uko sawa?
Anasema nilipokea taarifa mbaya sana juu ya maisha yangu. Nafahamu kwamba nimekimbilia Kenya kutafuta hifadhi ya maisha yangu, sio kwa sababu nimekimbia njaa ama nimekosa chakula, lakini maisha yangu na familia yangu yamekuwa bora sana kwa wakati huu, lakini sifikirii kuondoka nyumbani milele kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Kwa hizo nilipokea taarifa serious na nimekuwa tailed na hata familia yangu imeconfirm. Kwa hiyo niliamua nisipuuze kama wenzangu ambao wamekuwa wakifanya, wanapokea taarifa za aidha attempt assassination ama kuuawa. Poteza marafiki wengi sana waliopokea taarifa kama ambavyo mimi nimepokea, lakini wakawa wanapuuza. Lakini mimi hii nili notes mwenyewe ni serious, kuanzia nilipokuwa Dar es Salaam mpaka nimerudi Arusha nyumbani, nimerealize kwamba ninafuatiliwa na kuna mipango mibaya juu yangu. Niliamua kuondoka nyumbani kuja huku, na nilisema siwezi kuondoka nikaacha familia nyuma. Kwa niko na mke na watoto wangu watatu, wao tayari wako Nairobi kwa ajili ya kuprocess masuala ya msingi ya kutafuta amani yao.
Na labda kutokea hapa unatarajia nini itokee?
Ninafikiri serikali ya Kenya itakuwa makini kwamba kwa mtu anayekimbia kuuawa ama kuteswa ama kudhalilishwa ama kupigwa, sheria za kimataifa ziko wazi, mtu huyo huwezi kumrudisha anakokimbia.
Yes.
Sheria za kimataifa ziko wazi sana. Nafikiri Kenya ni watu wameendelea katika sheria zaidi na ni watu wameendelea katika demokrasia.
Okay, gentlemen,
Naam.
Ninaamini kwamba kutakuwa na mwelekeo mzuri.
gentlemen, let's go and meet outside. Jeopardizing Yes, let's go, let's go.
Labda wakili, dakika moja.
We are at the Kajiado Police Station, where Honorable Lema, God bless Lema, the former MP for Arusha, is detained in what is very peculiar. Yesterday, my client claimed asylum officially, and the police decided to lock him up as they say that they were getting orders from above. But international law is very clear. The UNCHR, of which Kenya is signatory, says that once one claims an asylum in any country which is a member, the person is supposed to be processed through the United Nations High Commission for Refugees. And that's what ought to have happened. But up now, they have locked up my client at the police station, awaiting decisions from above. But luckily, we have spoken to senior government officials who have assured us that they are looking into the matter. But in the interim, I decided to take the wife and the four children with me to Nairobi last night. And right now, a team of lawyers from my office is now processing them. They have taken them for processing at the UNCHR. But the main important fundamental principle that ought to be going on in this modern age and era is that once somebody's life is in danger, like what my client is, he's been arrested more than 28 times, he's been beaten, the election, as we are told, has been rigged. The leader of Chadema party, who was a former presidential candidate, has run away for his safety and is now hiding at the German embassy in Dar es Salaam. Honorable Mbowe, the chairman, Freeman Mbowe, the chairman of Chadema party, has been arrested with fictitious charges. And yesterday when we came and we were arrested, while it was plain clearly that our client was going to claim an asylum, the police at Bissell, the police officer at Bissell, decided to communicate with the police officers across the border in plain view of our client, whereby he was communicating to them, telling them that, look, the guy has been arrested in a rank of an inspector, a junior officer in police, take to himself to look into international issues, talk to the counterparts across the border, to detain our client, and then insinuate issues that this man was running away. I would like the Inspector General of Police from today onwards, plus the Minister for Internal Security, as well as the President, to make sure that next time they are appointing a senior police officer, They should appoint an officer who really understands international law, not these stupid police officers who have no idea of what international law is. I am very sorry, I'm a former police officer and I'm speaking with bitterness. When I stand now, we are waiting. We don't know whether they are going to deport Honorable Lema. The American embassy has been in constant touch with me from Dar es Salaam, telling us that please, have you handed over this man to UNHCR? The police are still holding him in the cells. Why on earth, Kenya, we have a very wonderful president, Uhuru Kenyatta, who is actually humane in his conscience, who actually has promoted human rights in this country. For the police officers to do this kind of thing, it is inhuman, degrading, stupid, imbecilic. I don't know what language to use. I'm calling upon the entire Kenya police force to wake up from slumbering, not to do what they are doing today. I am not blaming the officers in this station. They have handled us very well. The OCS here has handled us very well, the officer cell, and then he was communicating to his counterparts from Dar es Salaam, from the other side of Namanga. Who gave him the authority? Can this officer be sacked today? I'm calling upon the international community to look at the atrocities committed. How do you arrest somebody who has given himself up and saying, here I am, here I am, I'm running away from persecution, please save me. You arrest the person with his family, saying that amepita kwa mpaka because hakuonyesha kitambulisho. Tumeambiwa na serikali ya Tanzania. Wewe ni nani? Tanzania ni serikali yao ni nini kwa Kenya? Ulipataje uwezo wa kuambiwa na serikali ya Tanzania? Hiyo ingeenda through the Ministry of Foreign Affairs. Kwa hivyo that policeman, whoever he is, he should go home. Otherwise, I'm going to file a petition for procedural impropriety of a junior ranking officer in the police to misuse. The rumor has it from Citizen TV, wherever you got that rumor from, that you have been told that you'll be processed and deported. This will be the end of Kenya. If they deport this man when he has claimed asylum already, of course the whole world will have something to talk about Kenya, unless our country wants to degenerate itself in what Tanzania is today. Being a lawyer for Chadema, being a lawyer for Tundu Lissu, who was my classmate, sympathizing with what has been happening in Tanzania. Let Kenyans come up in big numbers and support rights of human beings in there.
Wakili, his family safe?
Yes. The family is safe. I took them yesterday. I whisked the mother, the wife, and the four children into proper custody, and I've now handed them over to UNHCR. So they are safe. Yes.
Bottom line, what you are saying is not a criminal offense.
It's not a criminal offense. It is actually an international sympathetic kind of human rights gesture. I'm running to Kenya. I'm seeking asylum. I'm being arrested, treated like a fool, being put in a police station. Is this the place he belongs? Really? I've been a police officer for so many years. I've been an OCS of a police station. I've never seen this kind of thing. But this particular police station, the officers here have worked very well.
Taarifa ambazo tunazo ni kwamba aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema Godbless Lema amekamatwa na polisi katika kaunti ya Kajiado nchini Kenya baada ya yeye na familia yake kuvuka mpaka wa Namanga. Kwa mujibu wa tovuti ya The Standard Media ya Kenya, Lema alikuwa na mkewe Neema Godbless na watoto wao watatu. Lema ameliambia gazeti hilo kuwa maafisa wa uhamiaji walikataa kugonga muhuri nyaraka zilizowasilishwa na mke wake kwa madai hadi wamuone Lema. Taarifa zaidi zinadai kwamba Lema na mke wake wamekimbilia nchini Kenya ili kuomba hifadhi ya kisiasa katika ubalozi wa Marekani jijini Nairobi nchini Kenya. Hata hivyo, alikamatwa na polisi katika kaunti hiyo baada ya yeye na familia yake kuvuka mpaka wa Namanga kinyume cha taratibu. Kwa mujibu wa tovuti hiyo, Lema alikuwa na mke wake Neema Godbless na watoto wao watatu. Amesema mke wake alipomuita alikwenda, lakini akawaambia hana hati yake ya kusafiria kwa sababu alikuwa hasafiri, na kwamba mke wake na wanaye walikuwa wanakwenda kutafuta shule ya kimataifa nchini Kenya. Maafisa waliruhusu mke na watoto kuvuka mpaka, na Lema aliomba kwenda kutafuta fedha za Kenya Ili ampe mke wake ambaye alisema kwamba angeendelea na safari yeye na watoto. Lakini mara tu alipovuka mpaka, Lema na familia yake waliingia ndani ya gari la mwanasheria wake George Luchiri ambaye alikuwa akifuatilia mchakato mzima wa Lema kuvuka mpaka kuingia nchini Kenya. Maafisa hao wa uhamiaji walitoa taarifa polisi kwamba kuna mtu ameingia nchini humo pasi kuwa na nyaraka husika. Polisi walitufuatilia na wakatukamata tukiwa Ilbisl na kutupeleka kwenye kituo cha polisi. Sikutaka wamweke Lema hapo kutokana na ukaribu wake na mpaka wa Tanzania, mwanasheria huyo aliliambia The Standard Media. Mwanasheria huyo amesema alifahamu kwamba Lema anakwenda Kenya na kwamba alitaka ampeleke Tume ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa UNHRC mara tu atakapovuka mpaka. Luchiri anasema kwamba kwa mujibu wa UNHRC, mtu anayetafuta hifadhi hahitaji kuwa na nyaraka za kumwezesha kuingia nchi nyingine. Akieleza sababu za kutotoa hati ya kusafiria, Lema anasema alijua kwa kufanya hivyo maafisa hao wangemshikilia.
Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.